Yo, this is African Boy Jux. I'm with my family, Lion, Billnass,
On. You know,
Mzee Kebana.
Man, Zombie out here. And you know, thanks for the fans who support my music worldwide. And now we have #1 song globally.
Globally.
Yeah.
Globally. So we have to make a toast for that.
Let's toast for that. Let's
Let's make a
Cause
toast for that.
toast.
it's not easy.
Let's toast for that. Let's toast for that.
We talk easy.
Yeah.
Let's toast for that. Studio, ameogopa studio si yakamwagika. Unajua, I don't know why we, you know, the carpet and everything. So like we had to do it politely.
Yeah, so man, I keep on supporting good music. I'll see you.
For sure.
East Africa to the world. Cheese.
All right, let me take it again.
Number one song globally.
GP.
Celebrating #1 song globally, you know.
Ayomidide. La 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 la. Ayomidide. Lo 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 lo. Ayomidide. This is God design.
Kipindi Juma Jux yupo anafunga harusi yake nchini Nigeria, alilia sana na Diamond alimfuta machozi kuashiria kwamba anamkubali mshikaji kinoma, lakini pia akaashiria kwamba Jux ni mtu wake wa karibu, lakini pia ni mtu ambaye kuachana au kutengana inakuwa ni ngumu sana. Nimekusogezea hii kwa sababu hiyo video ambayo umeitazama na unazidi kuitazama hapo kwenye simu yako au kwenye screen yako ya simu bana, ni kwamba mshikaji alikuwa studio kwa S2kizzy pale na walikuwepo watu wengi, alikuwepo Billnass, Bill Nenga, alikuwepo S2kizzy pia mwenyewe, alikuwepo pale Zombie, lakini pia alikuwepo pia Nasibu Abduli pia alikuwepo pale pamoja na Sancho Con ambao walikuwepo studio bana, kama unavyotazama hapo. All in all walikuwa wanasherehekea pia kwa siku ya jana bana, na binafsi watu wengi zaidi wamejiuliza why walikuwa na celebrate. Utakumbuka sasa hivi ngoma ya kwake Jux ya God Design ambaye amemshirikisha Fino mpaka sasa hivi ipo namba 1 kote bana, pale YouTube ukienda utaikuta namba 1, lakini pia Nigeria, wa Nigeria wenyewe wameamua kuichagua kuwa nyimbo namba 1 on trend. Kwa hiyo sasa hivi ina watu 1,600,000 ikiwa na kama siku 5 tu hivi ikiwa namba 1 bana on trend. So wanaamua kusherehekea, wanaamua kuenjoy, wanaamua kuburudika kwa pamoja kwa kazi kubwa zaidi ambayo Jux ameifanya. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Jux kwa sasa hivi nchini Nigeria ni kama ameliteka soko, yani anafuatiliwa sana Nigeria kwa sababu watu wengi zaidi wanapenda kumfuatilia kwa sababu ya kumuoa mtoto bana kutoka kule Nigeria, Priscilla. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani mshikaji sasa hivi ameliteka soko la kimataifa kwa dunia kwa ujumla. Sasa hivi watu wengi zaidi wanamtazama bana mtu mzima Juma Jux. Kwa hiyo na support yote hii hapa ni kutoka tu kwa mtu mzima Diamond. Kwa hiyo ukiwa vizuri na Diamond na mkiheshimiana vizuri, ni rahisi sana bana kuweza kufika mbali zaidi. Tunaona Jux anamtumia vizuri sana Diamond kwenye kila kitu ambacho anakifanya. That's why unaona kila siku anapiga hatua, kila siku anafanikiwa, na mafanikio of course yanaonekana kwa sababu mafanikio siku zote huwa hayajifichi. Yaani wanasema kwamba mafanikio ni kama kikohozi, ukiwa nayo tutafahamu. Na sasa hivi tunaona mafanikio ambayo Juma Jux anayapata tangia ameoa ni makubwa zaidi, lakini tangia akiwa na Diamond karibu mafanikio ni makubwa. Utakumbuka Sugua ambayo ilifanya vizuri zaidi, wakaja wakatoa pia Enjoy imekuja kufanya vizuri zaidi, lakini pia na ngoma nyingine ambazo wanaendelea kuzitoa kama Ololufemi ambayo imefanya vizuri worldwide kote imefanya vizuri. So na sasa hivi Jux ni kama milango yake sasa hivi imeshaanza kufunguka. Kwa hiyo ma hit song kama haya ambayo anayatoa, naamini kabisa kwamba itakuwa ni mwanzo mzuri kabisa wa mshikaji bana kuwa viral zaidi. Hebu niambie pia hapo, unahisi mafanikio ambayo Juma Jux iko nayo ni kwa sababu ya kuwa karibu na Diamond au iko vipi? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
And now we have #1 song globally.
Globally.
Yeah.
Globally.
Globally.
So we have to make a toast for that.
Let's toast for that. Let's toast.
Let's make a toast.
Cause it's not easy.